Sasa naomba uninukuu vizuri kwamba kwa mujibu wa mwenyekiti wa UDASA George Kahangwa, hakuna chochote kilichotokea kwa UDASA kuhusiana na kufutwa. UDASA ni jumuiya ya wanataaluma inayotambuliwa na chata ya university. Kwa hiyo sio chombo ambacho unaweza ukasema unafuta kiholela holela. Na nadhani kitu ambacho watu wanakizungumzia vibaya ni kwa sababu UDASA ina klabu, na hiyo klabu tumesimamisha huduma kwa muda kwa ajili ya kufanya matengenezo. Kwa hiyo klabu iko kwenye renovation ambayo wala hata haijapita wiki. Kwa hiyo we will soon come back to operation. Kwa hiyo huo ni uongo. Klabu ya UDASA imefungwa kwa muda kwa ajili ya matengenezo. Tunafanya matengenezo ambayo yakiisha huenda kabla ya mwisho wa wiki hii tutakuwa tumesharudi kwenye operation. Kwa hiyo huo uvumi sio sahihi, watu waje tu waendelee kupata huduma za klabu hiyo itakapokuwa imerejea baada ya matengenezo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.